Hii barabara ya Mwanga Bar hiyo hapo ni barabara ya 8. Hii ni barabara ya 9 na inatoka kule uwanjani inakwenda kule moja kwa moja. Mbona mmeziba hapa? Si unaona hii barabara ya 9 inapita hapa, si tuko hapa Makumbusho, unaona inapita hapa inakwenda huko. Hii ni hiyo tuliokuja, tumepita hapa, tumezunguka, tumeingia hapa. Mbona hapa mmeziba? Na hapa ni uwanja wa watoto wadogo.
Ufafanuzi kwenye ili eneo ukitazama, kama alivyoeleza mtaalamu, miaka ya nyuma, miaka 76, ile eneo ndio ilikuwa na ramani hiyo inayotuonyesha kwa maana ya barabara. Kinachofanyika inavyoonekana eneo hili baada ya miaka baadaye wenzetu walikuwa CDA wakatengeneza plot hapa, ndio hiyo unasema urban renew. Sasa hii plot ukiitazama inayosemekana kwenye ramani kwa urban renew na hati imepewa, utaona kwamba ile eneo barabara imezibwa baada ya kutengenezwa ramani nyingine ambayo kimsingi haina uhalali.
Mkurugenzi, sikiliza. City Center pana ramani yake kutoka miaka hiyo ya nyuma, na hii hapa ni ya mwaka 98.
Ndio, hapa.
Na huu mji umejengwa kwa ramani.
Ndio.
Kuna barabara ya kwanza, ya pili, ya tatu. Hakuna mtu anatakiwa kuja kuziba barabara akaweka jengo. Ukishafanya hivyo umevuruga ramani ya jiji la Dodoma ambayo ni origin. Si wewe umekuja juzi, si yeye umevuruga. Wametoa kiwanja kwa makosa. Hawezi kubadilisha ramani kwa sababu ya kutaka kumpa mtu mwingine. Lazima hii barabara itoke uwanja wa mpira na iende mpaka mwisho hospitali. Ile pale inatoka pale inaenda mwisho hospitali. Hiyo hapa barabara ya 10 inakwenda mpaka mwisho. Hii ni barabara ya 9. Kwa nini mmeziba? Au CDA wamebadilisha ratiba ramani, wameamua kumpa mtu, yaani wametengeneza mazingira ya kubadilisha ramani origin, wametengeneza ya kwao kuziba barabara.
Ni kweli Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Huu mji ni wa barabara, huu unatambulika kwa barabara ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Tumeelewana mkurugenzi?
Ndio Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Hii hapa nataka pabomolewe, nataka nione barabara.
Sawa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Labda Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Na ile eneo lililobaki hili ni viwanja vya watoto wadogo. Ndio nikakwambia pale kwenye mkutano kwamba Dodoma hii tusijenge tena kwa makosa ya Dar es Salaam. Dar es Salaam watu walirundika nyumba kila mahali, halafu hakuna maeneo ya wananchi wanapumzika. Kwa bahati hapa ni eneo la watoto wadogo. Simuona hapa playground, children playground. Unaiona hii?
Ndio Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Inatoka pale Mwanga Bar inakatiza mpaka huko. Na hii ni barabara ya 9. Na hii inatoka uwanjani inakatiza Makumbusho Street, inaitwa Makumbusho Street. Inakwenda inakatiza pale Kidia hapa, inakwenda zake. Sasa huyu bwana amekuja kuziba hapa. Hizo nyumba hizo zilizochakaa hapo ni namba 12, 13, 12, 14, 16 kuelekea kule Kidia.
Ndio Mheshimiwa Waziri.
Mmeziba.
Kimsingi Mheshimiwa Waziri Mkuu uko sahihi kabisa, na kilichotokea hapa walivyobadilisha hiyo ramani na mwaka 2015 wakampa kibali cha kuweka uzio hapa.
CDA wameziba. Sasa wewe ni mkurugenzi mpya, nyie ni jiji.
Ndio Mheshimiwa Waziri Mkuu. Ndio.
Wajibu wenu ni kumaintain ratiba asilia ya Dodoma. Huwezi kujenga nyumba katikati ya barabara. Mhandisi, toboa hapa, nataka nione barabara. Watu wetu tunapita hapa kwenda kule. Sawa. Taki. Huyo kama mmeamua kutoa hiki kiwanja lazima mkiangalie. Mmeona mlivyochora ramani nyie? Tofauti. Mwanga Bar iko wapi? Barabara ya 9 iko wapi?
Hii ya 8
Ete tumeziba.
Ambayo lazima ipite.
Mmeona mmeziba hapa.
Yani.
Umeona hata mlivyochora?
Ndio.
Haileti logic. Na eneo hili hapa ni eneo la kucheza watoto wadogo. Huyu amepewa kiwanja lini?
rekodi inaonyesha 2001.
2001, si juzi tu hapa.
201.
Sasa kiwanja hiki kimetolewa kwa makosa. Eneo hili ni la wazi, children playground. Inatoka hapa mpaka kule Mwanga Bar. Eneo hili libaki wazi, ni la kuchezea watoto wadogo. Nenda mkarekebishe nyie. Makosa ya CDA msiyabebe nyie.
Sawa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Tumeelewana?
Tunaweza kufanya
Mpe notice huyu. Tafutieni eneo jingine. Anataka kujenga kitu kizuri, anataka kujenga nini?
Hata kujenga madrasa na ofisi.
Madrasa na ofisi hakuna shida. Tafuteni eneo, mpeni ajenge madrasa na ofisi. Viwanja bado tunavyo, lakini tusiharibu malengo hapa. Hapa ni katikati ya jiji.
sawa Mheshimiwa. Tuko sahihi Mheshimiwa.
Hao wananchi hapa wote hao, hata msikiti ule wakishamaliza kuswali wanakuja kupumzika bustani. Au wakishamaliza kukaa huku wanakuja kupumzika bustani.
Na mjenge bustani hapa. Sawa. Haya, nyinyi mna kazi yenu kurekebisha makosa. Ni kweli natoka kwa sababu wananchi walikuwa wanaichukia CDA kwa sababu ya mambo haya. Sasa nyie tumewaleta, rekebisheni hiyo ramani, sio yenyewe. Ramani original ni hii. Unaona? Sio iona? Inaonyesha kabisa. Na viwanja vyote kila kimoja kipo. Kwa hiyo toeni notisi, lakini mtafutieni eneo zuri.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, maagizo yako tutatekeleza na kimsingi tutawasiliana immediate Jumatatu na waziri wa ardhi kwa maana ya kamishna.
Sawa. Ndio.
Huyu bwana afutiwe hati yake, tutampa kiwanja mbadala ili hapa itumike kwa matumizi yaliyokusudiwa.
Sawa. Sawa kabisa.
Asante Mheshimiwa Waziri.
Asikose kiwanja, apate kiwanja cha huo huo.
Asante. Tuko tayari kumpa kiwanja mbadala. Asante sana.
Haya, asante. Tumemaliza.